E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen basi ni vile ambavyo watu wamekuwa na imani sana na Harmonize, watu wamekuwa na imani sana na Konde Gang, lakini watu wamekuwa na imani sana na Jeshi. So tunaweza kuona Harmonize mwenyewe ameweza kumposti mtu ambaye ameweza kuchora tattoo katika mwili wake, lakini tattoo hii hapo imeweza kuonyesha vile ambavyo Harmonize ameweza kutilia miwani yake, lakini pia na kilemba chake, lakini pia katika mwili huo hapo ambao ameweza kuchora, shabiki huyo hapo ameweza kuandika Jeshi, lakini pia akaendelea kuandika Konde Gang, lakini pia akaandika Konde Boy. So unaweza kuona the way ambavyo watu wameweza kuwa na mapenzi makubwa sana na Harmonize, na hii yote inatokana na vile ambavyo Harmonize amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri sana na ameweza kupenetrate katika nchi tofauti tofauti. So siku zote ukiwa unafanya kazi vizuri, siku zote ukiwa unafanya kazi za maana, so ni lazima kila mmoja angeweza kukupenda, lakini pia kila mmoja lazima angeweza kuappreciate kwa kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya. So Harmonize ni mmoja, ni among of the boy ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeendelea kumbebea umaarufu, lakini pia kimekuwa kikimpa faida kubwa sana kutokana na kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. Harmonize atabaki kuwa mjuu, atabaki kuwa mmoja kati ya wasanii ambao katika zile top 5 za wasanii wakubwa sana TZ, basi ataendelea kuwepo, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna competition kubwa sana kati ya wale wasanii wakubwa, lakini Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni washindani wakubwa sana na ameendelea kupata vitu vingi sana. Tumeona watu wengi vitu kama hivi hapa wamekuwa wakifanyiwa kina Diamond Platnumz, wamekuwa wakifanyiwa kina Alikiba, lakini kwa sasa hivi mpaka Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuchora tattoo na fans kutokana na ule upendo ambao wamekuwa nao. So bwana, nikwambie tu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao lazima wapewe respect kubwa sana, lakini pia Harmonize kwa sasa hivi amekuwa akiwakilisha vyema sana mziki huu hapa wa Afrika, lakini pia Tanzania. Harmonize mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vyema sana na kibao chake ambacho kinajulikana kwa jina la Attitude, na kibao hicho hapo kimezidi kumpa heshima na kinazidi kumuonyesha kwamba yeye kweli ni Harmonize, na kitu hicho hapo kimezidi kumwaminisha kabisa kwamba Harmonize ni jeshi kweli kweli, na kitu hicho hapo kimezidi kumpa sifa kutoka ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Congratulations to Harmonize. Lakini pia niwaambie wale wote ambao wamekuwa wakimuendelea kumsupport Harmonize waendelee kumsupport, kwa sababu wakimsupport Harmonize wanamsupport ama wanasupport nchi yetu ya Tanzania. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen basi ni vile ambavyo watu wamekuwa na imani sana na Harmonize, watu wamekuwa na imani sana na Konde Gang, lakini watu wamekuwa na imani sana na Jeshi. So tunaweza kuona Harmonize mwenyewe ameweza kumposti mtu ambaye ameweza kuchora tattoo katika mwili wake, lakini tattoo hii hapo imeweza kuonyesha vile ambavyo Harmonize ameweza kutilia miwani yake, lakini pia na kilemba chake, lakini pia katika mwili huo hapo ambao ameweza kuchora, shabiki huyo hapo ameweza kuandika Jeshi, lakini pia akaendelea kuandika Konde Gang, lakini pia akaandika Konde Boy. So unaweza kuona the way ambavyo watu wameweza kuwa na mapenzi makubwa sana na Harmonize, na hii yote inatokana na vile ambavyo Harmonize amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri sana na ameweza kupenetrate katika nchi tofauti tofauti. So siku zote ukiwa unafanya kazi vizuri, siku zote ukiwa unafanya kazi za maana, so ni lazima kila mmoja angeweza kukupenda, lakini pia kila mmoja lazima angeweza kuappreciate kwa kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya. So Harmonize ni mmoja, ni among of the boy ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeendelea kumbebea umaarufu, lakini pia kimekuwa kikimpa faida kubwa sana kutokana na kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. Harmonize atabaki kuwa mjuu, atabaki kuwa mmoja kati ya wasanii ambao katika zile top 5 za wasanii wakubwa sana TZ, basi ataendelea kuwepo, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna competition kubwa sana kati ya wale wasanii wakubwa, lakini Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni washindani wakubwa sana na ameendelea kupata vitu vingi sana. Tumeona watu wengi vitu kama hivi hapa wamekuwa wakifanyiwa kina Diamond Platnumz, wamekuwa wakifanyiwa kina Alikiba, lakini kwa sasa hivi mpaka Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuchora tattoo na fans kutokana na ule upendo ambao wamekuwa nao. So bwana, nikwambie tu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao lazima wapewe respect kubwa sana. Lakini pia Harmonize kwa sasa hivi amekuwa akiwakilisha vyema sana mziki huu hapa wa Afrika, lakini pia Tanzania. Harmonize mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vyema sana na kibao chake ambacho kinajulikana kwa jina la Attitude, na kibao hicho hapo kimezidi kumpa heshima na kinazidi kumuonyesha kwamba yeye kweli ni Harmonize, na kitu hicho hapo kimezidi kumwaminisha kabisa kwamba Harmonize ni jeshi kweli kweli, na kitu hicho hapo kimezidi kumpa sifa kutoka ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Congratulations to Harmonize. Lakini pia niwaambie wale wote ambao wamekuwa wakimuendelea kumsupport Harmonize waendelee kumsupport, kwa sababu wakimsupport Harmonize wanamsupport ama wanasupport nchi yetu ya Tanzania. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen basi ni vile ambavyo watu wamekuwa na imani sana na Harmonize, watu wamekuwa na imani sana na Konde Gang, lakini watu wamekuwa na imani sana na jeshi. So tunaweza kuona Harmonize mwenyewe ameweza kumposti mtu ambaye ameweza kuchora tattoo katika mwili wake, lakini tattoo hii hapo imeweza kuonyesha vile ambavyo Harmonize ameweza kutilia miwani yake, lakini pia na kilemba chake, lakini pia katika mwili huo hapo ambao ameweza kuchora shabiki huyo hapo ameweza kuandika jeshi, lakini pia akaendelea kuandika Konde Gang, lakini pia akaandika Konde Boy. So unaweza kuona the way ambavyo watu wameweza kuwa na mapenzi makubwa sana na Harmonize, na hii yote inatokana na vile ambavyo Harmonize amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri sana na ameweza kupenetrate katika nchi tofauti tofauti. So siku zote ukiwa unafanya kazi vizuri, siku zote ukiwa unafanya kazi za maana, so ni lazima kila mmoja angeweza kukupenda, lakini pia kila mmoja lazima angeweza kuappreciate kwa kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya. So Harmonize ni mmoja, ni among of the boy ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeendelea kumbebea umaarufu, lakini pia kimekuwa kikimpa faida kubwa sana kutokana na kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. Harmonize atabaki kuwa mjuu, atabaki kuwa mmoja kati ya wasanii ambao katika zile top 5 za wasanii wakubwa sana TZ, basi ataendelea kuwepo, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna competition kubwa sana kati ya wale wasanii wakubwa, lakini Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni washindani wakubwa sana na ameendelea kupata vitu vingi sana. Tumeona watu wengi vitu kama hivi hapa wamekuwa wakifanyiwa kina Diamond Platnumz, wamekuwa wakifanyiwa kina Alikiba, lakini kwa sasa hivi mpaka Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuchora tattoo na fans kutokana na ule upendo ambao wamekuwa nao. So bwana, nikwambie tu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao lazima wapewe respect kubwa sana, lakini pia Harmonize kwa sasa hivi amekuwa akiwakilisha vyema sana mziki huu hapa wa Afrika, lakini pia Tanzania. Harmonize mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vyema sana na kibao chake ambacho kinajulikana kwa jina la Attitude, na kibao hicho hapo kimezidi kumpa heshima na kinazidi kumuonyesha kwamba yeye kweli ni Harmonize, na kitu hicho hapo kimezidi kumwaminisha kabisa kwamba Harmonize ni jeshi kweli kweli, na kitu hicho hapo kimezidi kumpa sifa kutoka ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Congratulations to Harmonize. Lakini pia niwaambie wale wote ambao wamekuwa wakimuendelea kumsupport Harmonize waendelee kumsupport, kwa sababu wakimsupport Harmonize wanamsupport ama wanasupport nchi yetu ya Tanzania.